Ni kushindwa kabla ya kushindwa
Is a failing before failing.
kutafuta ushindi kwa shetani.
Is seeking victory from Satan.
Hawajanisikia nilichosema.
They have not heard what I'm saying.
Ni kushindwa kabla ya kushindwa kutafuta ushindi kwa shetani.
Is to fail before failing while looking for victory from Satan.
Yaani kwenye akili yako wewe unafanya vita vya kiroho ili umshinde shetani.
In your mind, you are doing spiritual warfare to overcome Satan.
Mungu anakushangaa wewe mwenyewe hujielewi.
God is surprised and you are not aware.
Hujajua ya kwamba sisi tulishashinda kabla ya kushindana.
You don't know that we won before we fought.
Hatutafuti ushindi kwa shetani, hilo analijua.
We are not looking for victory from Satan. Satan knows that.
Shetani alishashindwa miaka 2000 iliyopita.
Satan failed 2,000 years ago.
So tunaingia vita vya kiroho, moja kudhibitisha ya kwamba sisi ni washindi.
We are getting spiritual warfare. Want to confirm that we are winners.
Hiyo ni kazi unatakiwa uijue siku zote.
You must know this all the time.
Na kila wakati ukiwa unatembea lazima utembee ukigundua ya kwamba wewe sio unatafuta ushindi, wewe ulishashinda miaka 2000 iliyopita.
And every time when you walk, know that you are not looking for victory.
Punga mkono namna hii kama unanielewa kitu nasema.
You won 2,000 years back.
Usipambane na shetani kwa mindset ya kwamba unataka umshinde.
Don't fight Satan thinking you want to win.
Hello? Ninaposhindana wachawi wanatakiwa wajue ya kwamba wao ni wameshindwa.
When
Yaani mimi sitafuti ushindi kwao.
I fight with the wizards, they have to know I am a victor.
Asuka yando robo sika yanta musa.
I won.
Tumoja apige kelele aseme amina.
Amen.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Watu wengi wameshindwa vita vya kiroho kwa sababu wanafikiri wanatafuta ushindi kwa shetani.
Many people face spiritual warfare. They think they need victory from Satan.
Sasa kama ulikuwa unaweza, Yesu alikuja kwa ajili gani?
If you could do why Jesus came,
Alikuja kufanya nini?
what Jesus came to do.
Leo nitakuonyesha hapa Wakolosai.
Today I'll show the book of Colossians.
Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
He saved us from the power of darkness and conveyed us in the kingdom of the Son of his love.
Ukijitambua kama Mkristo, shetani ni kiumbe mdogo sana wa kudili naye.
When you know yourself as a Christian, Satan is a very minor creature to you.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Ukijijua wewe kama Mkristo na nafasi ya kile Yesu alichofanya, wachawi, mapepo, mizimu, shetani mwenyewe na majeshi yake yatakuheshimu.
If you know you're a Christian, in the position of what Jesus did, wizards, demons, ancestral spirits, Satan himself, and his armies, they respect you.
Shetani anachukua advantage kwa sababu Wakristo wengi hawajajijua.
Satan take advantage because many Christians are not aware.
Eti unaamka usiku kabisa unakemea wachawi huku ukiangalia natafuta kuwashinda, nitawashinda tu, nitawashinda. Wewe umeshashindwa kabla ya kushindwa.
You wake up at night and you are struggling, I will overcome them.
Lazima unapoamka kufanya vita vya kiroho dhidi ya wachawi unawaambia wazi wazi ya kwamba nisikilizeni, nyie ni watoto wadogo sana, alafu mimi si watafuti ushindi.
You have failed.
Yaani hizi mnavyofanya ni mbwembwe. Mimi nimeshashinda miaka 2000 iliyopita. Niko hapa kudhibitisha ya kwamba msalaba ni kweli, msalaba una nguvu, msalaba una uweza.
Amen.
Sijaribu ninachofanya.
Amen. Amen.
Ndio maana utajiuliza kwa nini nimefanya vita vya kiroho muda mrefu nimeshindwa.
That's why we ask you, why have I waged spiritual warfare for a long time and failed?
Kwa nini? Kwa sababu unafanya vita vya kiroho ukifikiri ya kwamba unatafuta kumshinda shetani.
Because you do spiritual warfare.
Kwani hujasoma maandiko? Maandiko yanasema shetani asipate kutushinda, maana yake tayari ni ameshindwa.
The Bible says Satan should not take advantage of us because already has failed.
Kwa nini? Kwa sababu hatukosi.
Because we don't fail.
Hatukosi kuzijua fikra zake.
We don't fail to know his devices.
Yes, kwa Kiswahili anatumia neno fikra, kwa Kiingereza anatumia devices, mbinu zake, akili zake, uweza wake. So shetani huwa anajionyesha mshindi kwa watu ambao hawajui fikra zake, hawajui silaha zake, hawajui uweza wake.
So Satan purports himself to be a winner to people who don't know his devices, who do not know his failure.
Unajua kwa nini mara nyingi umeshindwa vita nao wachawi?
Do you know why have you failed the battle with the wizards?
Umeshindwa vita na hiyo mizimu ya kwenu?
You failed the battle with ancestral spirits because you think you are looking for victory.
Ni kwa sababu unafikiri unatafuta ushindi. Unaingilia kazi ya msalaba.
You are intervening in the work of the cross.
Wewe utafuti ushindi.
You don't look for victory.
Nasi tunashinda na zaidi ya kushinda.
And we are more than conquerors.
Yaani sisi ni washindi tangu Yesu alipokufa pale msalabani.
We are conquerors from Jesus, from the time Jesus died on the cross.
Ulipookoka na kumwamini Yesu, umeandikiwa kwenye ulimwengu wa roho umeshinda, na shetani ameandikiwa ameshindwa.
When you are born again and trusted Jesus, it's written in the spiritual realm, you are a conqueror. And Satan is written, he has failed.
Kwa hiyo unapokabiliana na shetani, usikabiliane kama mtu anayetafuta ushindi.
So when you face Satan, don't go as a person who wants victory.
Kabiliana kama mtu ambaye anathibitisha ushindi.
Face him with a person who confirms the victory.
Aliyenielewa na aseme amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hasa unapambana naye kana kwamba utanijua tu, utanijua tu, lazima nishinde, lazima nishinde. Shetani anakuambia kumbe unatafuta kushindwa.
Unatafuta kushinda. Mimi nikwambie, nimetambua, nitakutoa mieleka mpaka uelewe. Hili ni jambo la muhimu sana, walokole wanatakiwa wajue.
This is the very important thing the born again people have to understand.
Wewe hapo ulipo ni mshindi.
You, where you are, you are a victor.
Unapofanya vita vya rohoni,
When you wage spiritual warfare, you must remember that
lazima ukumbuke ya kwamba hautafuti ushindi,
you are not looking for victory.
unathibitisha ushindi
You are confirming that victory
uliofanywa na Yesu pale msalabani.
that Jesus did at the cross.
Kwa hiyo ukikutana na majini,
So when you encounter genies,
huna sababu ya kuonyesha kana kwamba unaogopa kushindwa.
you have no reason to show you are afraid to fail.
Unashindwaje wakati wewe ni mshindi?
How can you fail when you are a conqueror?
Ukikutana na mapepo, huna sababu ya kuonyesha ya kwamba unaogopa kushindwa.
When you encounter demons, you have no reason to show you are afraid.
Unashindwaje wakati wewe ni mshindi?
How do you fail while you are a winner?
Okay, wachawi wamejoini na wewe kushoto na kulia wanapambana na wewe, unaogopa nini? Unaona kushindwa. Unashindwaje wakati wewe ni mshindi?
When wizards fight against you, you are afraid of failing. How do you fail while you have won already?
Hapa ndio mahali shetani anachukuaga point.
That's where Satan is taking a credit.
Yaani unaamka kabisa na nitashinda tu. Nitashinda tu. Shetani anasema okay, wewe umeshashindwa. Kabla ya kushindwa, ulitakiwa utambue nafasi ya ushindi ulionayo kupitia Yesu Kristo.
To overcome Satan, you have to know the position of victory that you have through Jesus Christ.
Ukishavuka sasa unaudhibitisha ule ushindi. Sisi tuko hapa kumdhibitishia shetani kwamba ni kweli ameshindwa.
We are here to confirm to Satan truly he has failed.
Wangapi wamenielewa nilichosema? We are here to prove to Satan that is true you are defeated.
Tuko hapa kumthibitishia kwamba hakika umeshindwa.
Ndio maana Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga vyote, vyote, vyote.
And Jesus says, I've given you authority to trample over all.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
I've given a commandment to trample over scorpions and serpents.
Na juzi nilikuonyesha Kiswahili anasema nimewapa amri,
And I showed you 2 days back. I've given you authority.
lakini Kiingereza anasema I have give you power.
I've given you power.
Come on. Wewe unapambana na wachawi unasema unataka kuwashinda, na watangazia wachawi wote hata wanaonifuatilia.
Amen.
Sisi hatutafuti ushindi kwenu.
We are not looking for victory from you.
Ninyi wote ni zero.
All of you wizards are zero.
Nunge minus.
You all wizards are nunge minus.
Na ndio maana shetani anaweza akajenga miaka 100, sisi tunavunja kwa sekunde.
Satan can build 100 years, but will break in a second.
Have you ever seen that? Yaani amejenga miaka 100.
Satan can build for 100 years.
Unaweza ukazaliwa kwenye familia ya uganga,
You can be born in a family of native doctors.
ukaishi huko, ukawa na mganga, alafu ukiingia hapa ndani ya sekunde moja tumeshaushusha uchawi wako mpaka sifuri.
You can live there. You can be with a native doctor. When you come here, within a second, we Amen.
La sivyo watu wasingeokoka.
Otherwise, people would not be saved.
Sababu kubwa ya watu wengi wanateswa na adui
The major reason why people are afflicted by the enemy is because
ni kwa sababu wengi wao wanafikiri wanatafuta ushindi.
many people think they are looking for victory.
Unapoanza kufikiri unatafuta ushindi kwenye vita vya kiroho,
When you begin to think you are looking for victory in the spiritual realm,
tayari umeshashindwa. Maana yake huna idea ya ushindi.
no, you have already failed.
Yaani huna idea ya kile alichofanya Yesu pale msalabani.
You have already failed because you have no idea of what Jesus did on the cross.
Ni tafsiri ya kwamba hujui alichofanya Yesu pale msalabani.
This means that you don't know what Jesus did at the cross.
Ukifika kiwango hichi, ni kweli wameloga familia yenu msisome.
When you reach in that level, truly they bewitch your family not to go to school.
Na saa zingine unasikia kabisa kama kuna laana hivi, wanasema kwenye hii familia kuna laana.
And you feel there is a curse in your family.
Sasa wewe unajitambua, unasema ninajua wamesema laana ipo, na hata mimi nikiangalia nikifuatilia na historia ni kama ipo, lakini mimi nimeokoka, nimemjua Bwana na nguvu zake, ninajitangazia na kutangazia laana yenyewe ya kwamba mimi ni mshindi dhidi ya hii laana ya familia.
You know, you say you know. They say there is a curse. And when I look around, it's like it's there. But I am born again. I've known God with his power. I declare and decree the curse. I am a winner against this curse of the family.
Sasa unafanya vita vya kiroho, unamuonyesha shetani unatafuta kushinda.
So you are doing spiritual warfare to show Satan that you want to win.
Hii mizimu yote inajua kwenye ulimwengu wa roho kitu Yesu alishafanya.
All these ancestral spirits know the spiritual realm, what Jesus did in the cross.
Wachawi wote wanajua kitu Yesu alichofanya.
All the wizards know what Jesus did.
Waulize, watakwambia.
Ask the wizards, they'll tell you.
Wanapoenda kufanya ushirikina kwa watu walioamini na kuokoka.
When they go to do their sorcery,
Nasema kwa watu walioamini na kuokoka,
when they go to do sorcery to the people who are believing and are born again, they always encounter something.
huwa kuna kitu wanakutana nacho. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameshinda.
Why? Because he has overcame.
Na kwa kushinda kwake na sisi tumeshinda pamoja naye.
And by his overcome, we overcome with him.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Sema Yesu ameshinda na sisi tumeshinda pamoja naye.
Jesus is overcome. We overcome with him.
Naye alituokoa katika nguvu za giza. Nani huyo? Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Angalia vitu vitatu hapa.
Look at three things in this verse.
Namba moja, alituokoa katika nguvu za giza.
The first, he delivered us from the power of darkness.
Alituokoa katika nguvu za giza.
He saved us. He delivered us from the power of darkness.
Ili ni jambo la kwanza Yesu alifanya.
That's the first thing that Jesus did at the work of the cross.
Kwa kazi ya msalaba, aliwaokoa watu
He delivered people from the power of darkness.
katika nguvu za giza. Jambo la pili, akawahamisha.
The second, he conveyed them.
Do you know where you are in the realm of the spirit?
Unajua upo mahali gani katika ulimwengu wa kiroho?
Mahali pengine anasema akatuketisha pamoja naye.
In other words, he said, he made us sit with him.
Have you ever read that scripture? Shetani sio kwamba ana nguvu.
It's not Satan has no power.
Sio kwamba ana nguvu, ni kwa sababu kuna uelewa wa wewe ni nani huna. Na kwa sababu huo uelewa huna, unampa yeye nguvu.
Because you don't have that understanding of who you are, you empower Satan.
Siku utajitambua wewe ni nani katika ufalme wa Mungu.
The day you come to senses to know who you are in the spiritual realm, at first, God will use you.
Kwanza Mungu mwenyewe atakutumia. Yaani kwa sababu Mungu hatumii watu wasiojitambua.
God never uses people who don't understand themselves.
Lakini pia siku utajitambua 100% wewe ni nani
The day you know yourself who you are 100% in God, Satan will honor you.
katika Mungu, shetani atakuheshimu. Siku utajitambua wewe ni nani katika Bwana,
The day you know who you are in the Lord, God himself will use you.
Mungu mwenyewe atakutumia. Yaani kuna kazi atakupa, atakutuma tu.
God will give you a job, will use you.
Atakutuma tu.
Will give you an assignment.
Sasa Mungu hawezi kutuma mtu ambaye hajijui,
Because God can't send a person who is not aware of himself, who does not recognize themselves.
hajitambui. Na niliwaambia sio kila Mkristo ana vita. Wakristo wenye vita ni wale Wakristo walioanza kujitambua wao ni kina nani. Yaani the moment you start to know who you are is where now battle started.
Let me tell you,
It's not about attending church.
punde unapoanza kujua, sio swala la kuhudhuria kanisani.
Yaani pale unapoanza kusikia ndani yako mimi si wa kuonewa na shetani.
The
Kwanzia hapo shetani anasema huyu ameanza kuwa hatari.
moment you come to sense to yourself to know who you are, and you say, I'm not the one to be oppressed by Satan, and Satan says yes.
Kwanzia hapo anasema mimi sio wa kukandamizwa, sio wa kufa kizembe. Sasa
The moment you say, I'm not the kind a person to die miserably, Satan will say, where is this from?
hii imetoka wapi tena? Hii ameipata wapi? Tuanze kushughulika naye.
Where has he got it from? Let's begin to deal with him.
Ndio maana sio kila Mkristo ana vita.
And that's why not every Christian is suffering for battle.
Kuna watu hapa mlikuwa kwenye dini zenu wala hamkuwahi kujua kama mna mapepo.
Some of you in the religion never knew you had demons.
Yaani hujawahi kujua ya kwamba kuna uvamizi wowote.
You never knew there was any kind of attack.
Saa ulipoanza kuwa serious ndio ukaanza kuota ng'ombe wanakukimbiza.
The moment you began to be serious, now you begin to dream cow are chasing you.
Unasema hawa ng'ombe wametoka wapi tena?
You say, where is this coming from?
Saa ulipoanza kuwa serious ndio unaanza kuona tembo wanakufuatilia.
When you began to be serious, now you see elephants are pursuing you.
Lakini kwenye dini yako ambayo haina shida yoyote na shetani, wewe inakuingiza tu kuimba mapambio na kurudi, haimkemei wala haimfanyi chochote.
But my religion that has got no problem with Satan, it's just,
Shetani anasema wewe mwanangu, kaa
but in your religion, Satan say, you are my daughter, my son, come, eat and enjoy.
ule ufurahi, na taarifa yako na kwenye msiba wako nitahudhuria.
And for information, in your morning, I'll come to bury you.
Yaani shetani mwenyewe kwenye msiba anakuja anasema kwa kweli marehemu alikuwa Mkristo asiye na shida na mtu, hata na mimi pia.
Satan will come in your morning and say, surely the diseased had no problem with the man, including me.
Punga mkono namna hii, punga mkono. Yaani marehemu alikuwa ana shida na nani?
The deceased had no problem with anyone, including me.
Na mtu, jumlisha na mimi shetani hajawahi kunisumbua chochote.
It never disturbed me anyhow, because he was drinking gongo.
Maana alikuwa anakunywa gongo, alikuwa anakuja kanisani lakini ni mchawi pia.
He was coming to church, but he's a witch.
Yaani marehemu tulikuwa tuna 50 50.
You know, the diseased.
Nilimwachia 50 afanye za Mungu, 50 afanye za kwake mwenyewe. Kwa hiyo marehemu hajawahi kuwa na shida, na yeye anaweka shada anasema alazwe pema peponi kamanda.
Amen.
Vita inaanza ukishajitambua.
A war begins when you come to senses.
Pale unaposimama unasema come on.
The moment you say no,
Hivi Yesu nimeshamsoma vizuri pale msalabani, alifanya mambo yote, sema amina.
I've studied Jesus at the cross.
Yaani alishasema na mimi umaskini sio sehemu yangu.
He spoke to me.
Eti umesoma kifungu kinasema naye akawafanya, akawaokoa, akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi.
Poverty, not part of me. And
Hapo unajiuliza mimi namiliki nini? Unajikuta unachomiliki ni ndevu tu na nywele ulizosuka huko kichwani. Unasema haiwezekani.
You say it's not possible.
Lazima mimi nimiliki.
I must own.
Shetani anasema nani tena huyu amejitambua namna hiyo?
Satan say, oh, this one now has come to senses.
Mshughulikieni kabla hajanyanyuka hapo, maana atatuthibitishia ya kwamba tumeshindwa.
Deal with him before he come back to senses, because he confirmed that we have failed.
Unaumwa alafu unakutana na andiko linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
You are sick, you find a scripture, by his stripes we are healed.
Alafu unaanza kusema hivi, hii kisukari imetoka wapi?
You begin to ask, where is this diabetes from?
Hii kansa imetoka wapi?
Where is this cancer from?
Huu ukimwi umetoka wapi?
Where is this HIV from?
Wakati nimesoma na kutambua ya kwamba kwa kupigwa kwake sio nitapona, kwa kupigwa kwake nimepona. Anasema muaini huyo, anataka adhibitishe ushindi,
And I've read this written. By his stripes we are healed. Say, okay, time him. He want to prove victory.
ushindi wa msalaba.
A victory at the cross.
Adui wa msalaba namba moja ni shetani,
The first enemy of the cross, number one, is Satan.
akihakikisha ya kwamba kila alichofanya Yesu Kristo kisionekane ni kitu kwa wanadamu.
To make sure that whatever Jesus did should be seen as nothing to man.
Kama Yesu alionekana amewaokoa watu, haonyeshi ya kwamba hakuokolewa.
If Jesus was seen saving people, it would make people to see they were not born again.
Kama Yesu alionyesha ya kwamba alibariki watu, aonyesha ya kwamba hakuna aliyebarikiwa.
If Jesus saw, he blessed people, Satan want to see that Jesus never blessed anyone.
Satan is against cross.
Shetani yuko kinyume na msalaba.
And if you are fighting with Satan, you need to remember you are proving the power, the work of the cross.
Na ukipigana na shetani, kumbuka kwamba wewe unathibitisha nguvu ya msalaba.
Mwambie jirani yako, hatutafuti ushindi sisi.
Tell your neighbor, you're not looking for victory.
Sisi tulishashinda miaka 2000 iliyopita.
We won 2,000 years ago.
Hebu niwekee ile andiko na kwa Kiingereza. Kuna kitu nataka hao watu waone. Nimesema kuna mambo matatu hapo. Alituokoa, akatuhamisha, mwisho anasema akatuingiza.
I said, he delivered us, he conveyed us.
Hili neno akatuingiza, hili ni neno la siri sana. Yes, and has translated. Have you seen that? Trans?
And that one is here they say he has conveyed, translated.
I want to read you read there. In a Greek word is a metholistics. Maana yake ni nini? Kama ambavyo watu wanavyoweza in a minute. Unajua kazi Yesu alifanya pale msalabani, it was like a minute.
You know, the work Jesus did was like in a fraction of a minute.
Yani kilikuwa ni kitendo cha sekunde wanadamu wote kuwa mali ya Yesu, ya Mungu mwenyewe.
It's just in 1 minute that all people became the disciples of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafikiri unajua pia ilikuwa ni kitendo cha masaa machache, sekunde chache, wanadamu kuwa mali ya shetani.
I think you also know it was the issue of a few seconds for people to become Satans.
Aha, wanasema fafanua. Fafanua na fafanua hivi.
Clarify, they say,
Wanadamu walipoumbwa mara ya kwanza, wote walikuwa mali ya Mungu na wote walikuwa watii kwa Mungu.
when man was created initially, all of them belonged to God. All of them were obedient before God.
Na Mungu alikuwa anahusiana na maisha ya wanadamu 100%
And God was involved in the life of men 100%.
mpaka mwanadamu alipomkosea Mungu kwa sekunde chache tu.
Until when man offended God in a few seconds.
Mungu akawaambia msile matunda haya,
God said, don't partake of these fruits.
wao wakala.
They ate.
Kuna mtu anakula mwezi,
Can someone eat for a month?
matunda yaliliwa mwezi?
The fruits were then eaten by a month.
Biblia inasema Eva akachuma akala,
The Bible says Eve picked and ate a few minutes.
dakika chache tu akaenda akampa na mume wake akala.
It gave that to the husband who also ate a few minutes.
Hello! Dakika chache tu, kuanzia hapo watu wote wakawa chini ya mikono
From that moment, all people were under the hands of Satan, of the enemy.
ya adui. In a minute, in a second.
Katika dakika moja, katika sekunde moja.
That's how, even right now, in a minute you can become at the end of Satan, and in a minute you can become a saved believer.
Ndivyo hivyo hata sasa. Katika dakika moja unaweza kuwa katika mikono ya shetani. Katika dakika moja unaweza kuwa mwamini.
Now, angalia kilichokuja kutokea mbele huku.
See what happened next.
Yesu mwenyewe in a minute anasema akatuhamisha,
Jesus himself, katika dakika moja, it says it translated us.
akatuingiza. Yani it was like an eyeball, dakika kama kufumba na kufumbua.
It's like the blink of an eye.
Yani dakika, wanadamu wote wakawa mali ya Mungu, wakaingizwa kwenye ufalme.
It's like a blink of an eye. All men, all of them belonged to God. They are translated into the kingdom.
Shetani kwa nini anawashinda watu ingawa wameokoka?
Why Satan overcome people though they are born again?
Ni kwa sababu watu hawajajitambua wao ni kina nani.
Because the people have not known who they are.
Sasa wewe umeokoka, kazi yako ni kujitambua tu.
So you are born again.
Your work is only to come to senses.
Na ndio maana kukawekwa makanisa,
And that's why there are churches.
na ndio maana kukawekwa watumishi.
And that's why there are ministers.
Kazi yao kubwa ni nini?
Their main work is to make sure you know yourself.
Kuhakikisha ya kwamba umejitambua. Sasa nikuulize swali, umeshajitambua au unaendelea kujitambua?
Let me ask you a question.
Kwa sababu
Have you known who you are, or you continue to know who you are?
ushindi wa shetani kwenye maisha yako unategemeana na kiwango cha kujitambua kwako.
Because the victory of Satan in your life depends on the extent of your knowing who you are.
Hajakubali kushindwa,
Satan has not agreed to surrender,
lakini anawashinda watu wote ambao bado hawajajitambua.
but he overcomes all people who have not known who they are.
Nafasi zao kwenye ulimwengu wa roho ni za namna gani?
What are their positions in the spiritual realm?
Ndio maana kazi yake ni kuwapumbaza watu.
And that's why his work is to blindfold men.
Hujasoma maandiko yanasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao.
The Bible says, God of this world has blinded their minds.
Hivi mnanisikiliza na kunielewa? Mwambie jirani yako, ushindi wa shetani kwako unategemeana na kiwango cha kujitambua kwako.
Tell your neighbor, the victory of Satan upon you depends on how you know yourself.
Ukijitambua sana utamtoa jasho sana.
If you know yourself very much, you make him sweat a lot.